Mwambie mtazamaji umuhimu wa Taifa Stars kushinda mechi, hata kama si mechi ya mashindano, hata kama haiamui mustakabali wao.
Yeah, ukisema kwamba mechi ambayo sio ya mashindano, timu ya taifa kuweza kushinda, kwanza ni uzalendo. Kwamba kama Mtanzania huwezi kuona taifa lako linapoteza hata kama ni mchezo ambao ni mchezo wa kujipima nguvu. Japokuwa kwenye michezo ya kujipima nguvu maana yake ni kwamba unaangalia kwamba kikosi chako uboreshe wapi, wapi ambako kuna mapungufu, wapi kuna nini. Lakini kwenye michezo ya kimashindano kama hivi, maana yake ni kwamba inakupa nafasi ya kwenda kwenye hatua nyingine ambayo ni jambo kubwa zaidi. Mfano kama unaona mara kadhaa tumefuzu AFCON mara mbili mfululizo, na sasa tunaitafuta tiketi tena ya kufuzu AFCON. Tuna michezo miwili mwezi huu wa Novemba, tarehe 13 ugenini Kinshasa, tarehe 19 nyumbani hapa, mchezo wa mwisho ambao utaamua kwamba tunakwenda AFCON ama hatuendi. Lakini kabla ya kufika huko tuna mchezo wa CHAN ambao tunacheza leo, mchezo wa marudiano dhidi ya Sudan. Umuhimu wa mchezo huu, licha ya kwamba wenyeji wanakuwa wamefuzu moja kwa moja, kwa maana ya kwamba kwenye utaratibu ama kanuni zile za shindano lenyewe ni kwamba mwenyeji unafuzu moja kwa moja. Wenyeji ni watatu kwa maana ya Tanzania, Kenya, Uganda. Tuna hosti kwa pamoja shindano hili la CHAN na baadaye AFCON. Kwa hiyo tayari tumekwisha fuzu moja kwa moja kwamba CHAN lazima tucheze. Kwa nini tunapita huku katika hatua hii tena ambayo tunasema kwamba ni hatua ya kufuzu? Hatua hii inakuwezesha pale ambako ratiba inapangwa. Maana yake ni kwamba wewe unakuwa ni mmoja kati ya kundi la vigogo. Kama utapita njia hii na kufuzu kwa njia hii, maana yake utawekwa kwenye ile poti 1 ambayo utakaa na vigogo wenzako ambao wako kwenye hiyo poti 1. Maana yake ukishindwa kufuzu kwa njia hii, tayari ni mwenyeji umefuzu, lakini maana yake ni kwamba hauwezi kuwepo kwenye ile poti 1. Maana yake ni kwamba unaweza kuwa kwenye poti nyingine, maana yake ni kwamba kwenye kundi lako unaweza kukutana na vigogo wenzako wengine.
Vigogo, timu ngumu.
Yes. Kwa hiyo huo ndio umuhimu, na ndio maana tunasema kwamba mchezo wa leo ni mchezo muhimu.
Sawa sawa.
Licha ya kwamba mchezo wa kwanza tulipoteza kwa goli 1-0, lakini bado imani kubwa ipo kwenye uwanja wetu wa nyumbani sasa kuweza kupindua matokeo hayo na kuweza kwenda kwenye hatua inayofuata. Na hatua inayofuata maanake ni kwamba ndio hatua ya mwisho kabla ya kufuzu moja kwa moja, ambako hatua hiyo ya mwisho tunakutana na mshindi kati ya Ethiopia na Djibouti.